إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fursa kubwa ni kumshukuru Mungu kwa mapenzi yake, rehema zake na baraka zake. Kwa mara nyingine tena tunaendelea na program zetu za kutoa elimu katika umma na jamii kupitia kituo chetu cha Kazembe Traditional Medicine Clinic. Kazembe Traditional Medicine Clinic tumekuwa tukipatikana katika jiji la Mwanza, maeneo ya Ghana, mkabala na Takwa High School, mbele ya msikiti wa Takwa na nyuma ya msikiti wa Takwa. Kazembe Traditional Medicine Clinic kupitia nambari 0767 46 78 52. Kazembe Traditional Medicine Clinic, muda mwingi tumekuwa tukitembea maeneo mbalimbali kuelezea sababu za magonjwa, dalili za magonjwa na namna gani tunaweza tukaiokoa jamii na magonjwa. Kazembe Traditional Medicine Clinic tumekuwa tukiendesha semina ya mambo ya primary reproductive health education, elimu ya msingi ya afya ya uzazi, tukiongelea wastani wa magonjwa 32 yanayowasumbua kina mama, sababu zake, dalili zake na tiba zake. Kazembe Traditional Medicine Clinic tumekuwa tukiangalia kutokana na uzoefu tuliokuwa nao wa kutoa huduma tiba kwa magonjwa ya wanawake, katika sababu kubwa ambayo tumekuwa imetufanya tutoe elimu juu ya magonjwa ya wanawake ni kutokana na ongezeko la maradhi ya kina mama kama vile matatizo ya hedhi. Tumejaribu kuangalia katika vipindi tulivyonavyo, wakina mama wengi wanasumbuliwa na matatizo ya hedhi, prolonged bleed, hedhi inaendelea kutoka kwa muda mrefu, hedhi iliyofungika, hedhi iliyoparaganyika. Matatizo haya yamekuwa ni sehemu kubwa sana ya kuikumba jamii ya kina mama. Lakini namba mbili, tumejaribu kuongelea matatizo ya magonjwa ya wanawake kama vile matatizo ya viungo vya uzazi. Tunaposema matatizo ya viungo vya uzazi ni uvimbe katika ovari, ukungu katika ovari. Lakini haya ni matatizo ambayo leo yameongezeka kwa kiwango kikubwa sana na kuwa ni sehemu kubwa sana ambayo imekuwa ni sababu ya kuathiri afya za mama zetu. Ovarian system, ukungu, uvimbe katika virija, ukungu, uvimbe katika mifuko, vifuko vya mayai ya uzazi. Matatizo yameongezeka na kuwa ni sehemu kubwa ya kupelekea kutoshika mimba. Tumejaribu kufanya research ya kina. Watu wengi leo wamejiuliza kwa nini jamii kubwa ya kina mama leo wamekuwa wanapata matatizo ya kutoshika ujauzito. Tunapoongelea matatizo ya ujauzito kwa kina mama kutoshika ujauzito, yamegawanyika side A na B. Hatuwezi tukapata majibu yaliyokamilika kutokana na tatizo la mama au binti au dada mlengwa mpaka tujifunze sehemu A na B. Haya magonjwa tunayoyaona yako katika category A na B. Side A ni magonjwa ya physical. Kwa mfano tunaweza tukasema high blood pressure, low blood pressure, typhoid, malaria, amoeba, UTI, vidonda vya tumbo, kisukari, rheumatism, gout. Haya kitaalamu yataonekana kwenye microscope, yataonekana kwenye x-ray, yataonekana kwenye ultrasound, yataonekana kwenye echo na kadhalika. Side A. Side B kitaalamu tunasema ni magonjwa ya spiritual case. Spiritual case ni magonjwa tata ya kunasibiwa na ain, magonjwa ya kunasibiwa na hasadi, magonjwa ya kunasibiwa na sihiri na magonjwa ya kunasibiwa na masu shayatin. Unaweza usinielewe kwa haraka haraka kwamba kwa nini haya magonjwa yakawa ni sehemu kubwa ambayo ikapelekea mwanamke kutoshika ujauzito. Tunaposema spiritual case, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aktharu min yamutu ba'da kadari, athari na vifo vingi vitakavyowakuta umma baada ya kadari ya Mwenyezi Mungu ni magonjwa ya kunasibiwa na ain. Al-ainu haqu, kijicho kina madhara makubwa. Mtu anaweza akadhurika kwa madhara ya kijicho. Tumeshuhudia, tumeona mtu yuomwangalia mtoto mdogo anayenyonya maziwa ya mama yake akasema mtoto mnene, mtoto mnene, akamuaini yule mtoto na mtoto yule akaanza kuharisha na kutapika. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, unapoangalia neema ya mwenzio weka pazia.
Pazia si kwamba ukachukue pazia uweke, bali mashallah umependeza, mashallah mtoto mnene, haziko mashallah. Kwa hiyo aini imekuwa ni sehemu kubwa sana ya madhara katika jamii ambayo tuliyokuwa tunayo. Hasad, kuhusudiwa, kunaweza kukawa sehemu ya mtu kupata madhara kutokana na hasad. Katika sehemu kubwa ya madhara ya mtu kupata madhara kutokana na hasad. Hasad ni mtu kutamani neema aliyokuwa nayo mwenzi wake iondoke aipate yeye. Hasad ni katika magonjwa mabaya sana kwa mtu mwenye hasad, anaweza akawadhuru watu wengi kutokana na kuwahusudu. Sihiri, uchawi una madhara. Hata Mwenyezi Mungu anauelezea baada a'udhu billahi samiul alim, watabau ma tatlu shayatina ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihr. Elimu hii ni uchawi. Mwenyezi Mungu anamtakasa Nabiullahi Suleiman, hakuwa mshirikina wala hakuwa mchawi, bali hawa mashetani elimu yao ni uchawi wenye madhara makubwa. Watu wengi wameharibikiwa afya, watu wengi wamepata madhara, watu wengi waliokumbwa na sihiri imekuwa ni sehemu ya kupata madhara na kuharibikiwa. Sihiri ni uchawi, una madhara makubwa. Namba 4 ni maradhi ya kunasibiwa na masu shayatini. Tunajaribu kufanya research ya kina kuangalia katika jamii kubwa ya kina mama ambayo leo wamepata madhara makubwa ya kunasibiwa na mashetani wa kijini. Haishii tu katika tabaka la kina mama, wako wakina mama age ya mabinti walioathirika na kunasibiwa na mashetani wa kijini, wako wazee walioathirika na kunasibiwa na mashetani wa kijini, wako watoto waliokumbwa na machokoraa wa kijini wakaathirika, wako wanamume waliokumbwa na majini wakaathirika. Lakini kwa dalili 11 utazipata pale ambapo unapokuwa usingizini. Dalili 11. Jaribu sambamba na somo, kama wewe msikilizaji, wapenzi wasikilizaji wetu, jaribu twende sambamba tuweze kuangalia dalili 11 unapokuwa umelala. Ukiwa nazo tatu tu, basi ni mmoja katika wahanga walionasibiwa na masu shaitani. Dalili ya kwanza, ukiwa umelala ukaota unapaa angani, unapaa angani. Dalili ya pili, ukiwa umelala ukaota unadondoka, unaporomoka chini, kuna shimo, au uko katika kilima, uko kwenye gorofa, uko kwenye miti mirefu, au uko angani unaporomoka kuja chini. Dalili ya tatu, unapolala ukaota nyoka, kila wakati unaota matabaka ya nyoka, nyoka, nyoka. Dalili ya nne katika matabaka ya kujijua kwamba umenasibiwa na masu shayatini. Dalili ya nne, unapata dalili ya kuwa unaota kila wakati unakimbizwa na ng'ombe au wanyama wakali. Dalili ya tano, kuwa unaota sherehe, watu ni wengi sana na muda mwingi uko kwenye sherehe. Dalili ya sita, kuota unakula minofu ya nyama au unakuwa unalishwa vitu mara kwa mara. Dalili ya saba katika dalili za ndoto za kujijua kwamba wewe ni muhanga ulionasibiwa na masu shayatini. Dalili ya saba, kuota maporomoko, madimbwi, visima au umo ndani ya maji. Dalili ya nane, kuota misiba, maiti, majeneza, umekufa, unapiga stori na watu waliokufa, hata kama baba yako mama yako unaowajua na usiowajua. Dalili ya tisa, kwa mwanamke kuota unazaa, unanyonyesha na kulea watoto. Ni moja katika ndoto ya kunasibiwa na ashik, ni moja katika mashetani jini ashki. Anapomuingia mwanamke umuotesha anazaa, ananyonyesha na kulea watoto. Dalili ya 10, kuota unafanya mapenzi. Kama ni mwanamume ataota anafanya mapenzi na binti mzuri mrembo, na kisha akamaliza hisia zake na akajichafua. Kama ni mwanamke ataota yuko na mumewe au na kaka yake au na ndugu yake au na mtu anayemjua au siyomjua au hata na mnyama akifanya naye mapenzi. Dalili ya mwisho ya 11, kuota wewe si mwanafunzi lakini ndoto zako nyingi, uko shule na unafanya mtihani unafeli. Hali hizi 11 katika dalili 11 za ukiwa umelala zinafuatiwa tena dalili 11 ambazo ukiwa uko macho. Moja, kuwa na wasiwasi muda mwingi. Mbili, mapigo ya moyo kwenda mbio. Tatu, mwili kuwa unasisimka. Nne, kubeba mizigo mizito katika mabega, hususan hauijui utaitua lini. Tano, kuwa na hofu na kila ukikaa muda mwingi amani yako kuwa inapotea. Sita, kuhisi roho inauma ukatamani ulie na kisha machozi yakatoka, na ukikaa ukapata hisia za kufa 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 kufa. Dalili namba 7, kupiga miayo. Miayo mara kwa mara. Dalili namba 9 katika dalili za kukujulisha kwamba ni mmoja katika wahanga waliopata maradhi ya kunasibiwa na masu shayatini ni dalili ya kupiga mbwewe, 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 mbwewe. Kila ukikaa unapiga mbwewe. Dalili namba 9, kuhisi kwamba kuna wadudu wadogo wadogo wanakuwa wanatembea mwilini, sehemu ambayo unatambaliwa na wadudu kwa muda mwingi. Dalili namba 10, kupata magoma, yani matatizo ya maumivu ya kuhamahama bila ya kutambua ugonjwa ni nini. Waweza umwa kichwa sana, alafu baada ya muda kikatoweka. Mtu alikuwa anaumwa kichwa mpaka analia, alafu mwisho wake akawa anahisi kwamba dakika 5 nyingi, kisha anakuwa anacheka. Dalili namba 11, kupoteza kumbukumbu sana, yani unasahau sana. Kila unapoingia katika swala raka ya pili hujui swala namba ngapi. Unapokuwa unasoma hujui umeishia wapi. Yani hauna uhifadhi, kupoteza kumbukumbu kulikopitiliza ambako sio kwa kibinadamu. Hizi dalili nyingine 11 katika dalili ambazo za kunasibiwa na masu shayatini. Lakini katika dalili hizi matabaka ya mashayatini hawa wa kijini wako mahadimu sihri, mawakala wa kijini wa kichawi. Tumejaribu kuangalia kesi nyingi za wahanga wengi. Anakuja mtu kutibiwa, anapofanyiwa kiraati alqurani, kisomo cha ruqya ya kisheria, huwa anapandisha shetani yule na akasema yeye ni shetani wa kichawi. Na mama huyu ni mtu mzima. Usiku inapofika saa 8 kamili usiku, huishi kama kuna kitu kinamuingia katika mwili, na kisha anapata usingizi mzito, na kisha huwa kumbe yule ni khadimu sihri, wakala wa kijini wa kichawi. Na pale anapomuingia huichukua sura yake na huenda nayo mitaani, na watu wakamuona kana kwamba mchawi, na maeneo yote ya makazi akaitwa mchawi, wakati uchawi haujui. Hizi ni dalili za kutujulisha kwamba watu wengi leo wana maradhi tofauti tofauti ya kunasibiwa na fitna kubwa na maradhi makubwa ya kuharibu maisha, kazi, ndoa, ni maradhi ya kunasibiwa na mashaitani. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hakika hawa mashaitani wa kijini ni maadui, na nyinyi shetani wafanyeni kuwa ni maadui. Adhkari za asubuhi, adhkari za mchana, kutembea, kudumu na udhu muda mwingi, salatu ala nabii, ibadati, amali na matendo mema yenye kumridhisha Allah, yenye kumkwaza na kumuudhi shetani, ikawa ni sehemu ya matendo ya kumfanya shetani awe na hofu na wewe. Lakini tunajaribu vile vile kuangalia matabaka haya ya maradhi ya kukumbwa na mashaitani katika dalili hizi ambazo tulizokuwa tukizisema, huwa zina madhara makubwa katika maisha ya mwanadamu. Ukajikuta mtu hawama shetani huanza kumtengenezea mabalaa kama kwamba mtu ana mikosi, ana nuksi. Ukawa unawapenda watu, watu hawakupendi. Unafanya sana wema, utalipwa ubaya na uadui mkubwa. Utawasaidia sana watu, lakini pale unapokosa wa kukupa hayupo. Utajitahidi sana, ukiwa nacho utatoa, na pale unapokuwa hauna wa kukupa hamna. Utastruggle sana na mipango mizuri uyafikie malengo yako, lakini hatimaye utaishia njiani. Utavishika sana, lakini kile utakavyovishika vitapotea katika mazingira ya kutatanisha. Kama umo kwenye ndoa, utakuta ndoa yako haina amani, uadui unakuwa mkubwa, mume unamchukia na mke unamchukia, haijalishi kana kwamba umezaa watoto. Aktharu min yamutu baada kadari, athari na vifo vingi na kuharibikiwa kwa watu wengi baada ya kadari ya Mungu ni magonjwa tata ya kunasibiwa na aini, magonjwa tata ya kunasibiwa na hasad, magonjwa tata ya kunasibiwa na sihiri, uchawi, na magonjwa tata ya kunasibiwa na masu shayatini yenye madhara makubwa katika umma tuliyokuwa nayo. Lakini ndio maana tumeweza kuongelea katika maradhi haya kwamba mwanamke aliyekumbwa na matatizo haya mara nyingi anaweza akawa asiweze kupata nafasi ya kushika ujauzito. A, B, mwanamke aliyokumbwa na madhara haya ya kunasibiwa na mashayatini anaweza asipate kuolewa. B, mwanamke aliyekumbwa na madhara haya ya mashayatini anaweza akawa ni sehemu kubwa ya kupata wachumba wengi na kusifiwa, lakini hakuna mchumba hata mmoja mwenye kutamani kufanya naye maisha. Haya ni maradhi ya kunasibiwa na ni maradhi yamekuwa Yana sehemu kubwa katika ongezeko, yakawa ni sehemu ya kuharibu maisha haya tuliyokuwa nayo. Kazembe Traditional Medicine Clinic katika jiji la Mwanza na maeneo yote tumekuwa tukiandaa products ambazo ni dawa kwa ajili ya kuihudumia jamii. Tumekuwa tukiandaa almau sidra bilqurani, maji sidra, miski na mafusho, na alhamdulillah kwamba tumekuwa tukiendesha visomo vya ruqya kuwasaidia, lakini tunajaribu kuendelea sambamba. Kazembe Traditional Medicine Clinic hatukuishia kuelezea maradhi ya spiritual case, bali tumekuwa tukiendesha programu ya huduma bora sana, na programu ya hii ni programu ya kutoa elimu kuhusiana na contracept, uzazi wa mpango. Kama Waislamu tunajaribu kureview, kuangalia ni namna gani jamii kubwa ya sasa watu wameathirika na tatizo la endocrine disease and disorder, kuchochea mifumo ya hormones, kuparaganyika kwa cells, na ikawa ni sehemu kubwa sana ya ongezeko la kansa katika jamii. Na ndio maana tumejaribu kufanya research kuangalia mtu anatumia sindano, kuchoma sindano kila wakati, lakini anapochoma sindano ile wastani wa miezi 3 haingii katika ada ya mwezi, anachoma nyingine miezi 3, anachoma nyingine miezi 3. Mtu anakaa miezi 9 hajaingia katika ada ya mwezi, anapata tatizo la endocrine disease and disorder, kuchochea mifumo ya hormones, kuparaganyika kwa cells. Lakini tunajaribu kuangalia spermicide, vidonge vya kina mama wanavyotumia vya kupachika katika njia ya uzazi kufanya mbegu zisiwe hai. Allah fatabarakallah amewaweka normal flora katika uzazi wa mama kwa ajili ya ulinzi na ukarabati. Mwanamke aliyotumia spermicide kwa muda mrefu, hawa normal flora wanauawa, na pale wanapouawa sehemu ya uzazi wa mama inakosa ulinzi, inakosa ukarabati, na ikawa ni sehemu kubwa leo ya kina mama wengi wamepata saratani ya shingo ya kizazi. Kina mama wengi wameathirika kwa kansa ya shingo ya kizazi, saratani ya mji wa mimba, saratani ya vifuko vya mayai ya uzazi. Haishii hapo, kwamba wale kina mama waliotumia spermicide kwa muda mrefu wakaziathiri zile normal flora, na ikawa ni sehemu kubwa ya watu kupata saratani ya mji wa mimba au saratani ya vifuko vya mayai ya uzazi. Sehemu hii ni sehemu kubwa sana ambayo leo imeziathiri jamii na ikawa ni sehemu kubwa ya kina mama kupata maradhi tofauti tofauti ya aina mbalimbali. Kazembe Traditional Medicine Clinic, walilahi alhamdu kwamba tumekuwa tukiendesha semina kuelezea namna gani jamii zilizopita kina mama wa kiswahaba waliweza kuishi bila ya kutumia madawa haya. Tumejaribu kuangalia spermicide, tumejaribu kuangalia sindano za kuchoma, tumejaribu kuangalia vitanzi, tumejaribu kuangalia anti-baby pills, vidonge vya kumeza, katika njia ambazo jamii kubwa ya kina mama wamekuwa wanatumia, ikawa ni sehemu kubwa ya kansa katika jamii. Ushahidi katika kitabu cha Sister Ursula Birgitta Shiger. Mama huyu ni Mjerumani, amefariki miaka takriban 10 na kitu iliyopita. Alikuwa ni daktari bingwa Ndanda Hospital. Ametoa kitabu kimeandikwa Kanisa la Linda Haki na Utu wa Watu Wake, kimeandikwa na Sister Ursula Birgitta Shiger, kimeelezea madhara makubwa sana ya kansa kutokana na njia hizi za uzazi wa mpango ambazo leo hatuwezi kuzipinga kwa sababu ni njia ambazo sehemu kubwa ya watawala wanazi advertise na kuzielimisha, lakini sisi kama Waislamu tunao utaratibu, tunaweza tukaiga. Tumejaribu kuangalia wanawazuoni wa Tibati Nabawi, kina Ibn Qayyim al-Jauzi, Jalaluddin Abdurrahman Suyuti, kina Ibn Sina katika makala zao wameeleza namna gani mwanamke katika maumbile anaweza akapanga uzazi kupitia BOM, Billing Ovulation Method, njia ya kalenda yenye mizunguko mitatu: mzunguko mfupi, mzunguko wa kati na mzunguko mrefu. Hii tukaweza kuyaangalia maumbile ya mwanadamu. Allah fatabarakallah alivyokuwa amemuumba, majimaji ya uzazi yanachupa katika prostate gland kwa ujazo wa milzi 167.5. Allah fatabarakallah, yako masiku ya kupevuka kwa yai la mama na kupanda. Allah fatabarakallah uyajalia maji haya yanayokwenda kaspidi mpaka katika makende ya baba, sehemu ambayo yanaweza yakasafirisha wastani wa mbegu milioni kadhaa fi qararin makin, katika miqat, sehemu ambayo Kelewa mbegu ya baba na kijiyai cha mama. Allah fatabarakallah, ulijalia yai la mama kupanda katika masiku ya kupevuka, upanda kwa kasi na kuipokea mbegu ya baba, ukawa ni muungano wa mbegu mbili utakaodumu wiki 3 mpaka 6 na kubadilika kuwa pande la damu lililohifadhika likadumu wiki 3 mpaka 6 na kubadilika kuwa pande la nyama litakalodumu wiki 3 mpaka 6. Allah fatabarakallah akalivisha mifupa na kulipulizia roho, ukawa ni kiumbe uliokamilika ndani ya viza vitatu katika mfuko wa mamako. Allah akajalia vitamin A, B1, B12, B6, D3, akakulisha, akakuvisha, akakunywesha katika masiku yasiyopungua miezi 9. Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na baraka zake akazifungua njia za uzazi ukatoka. Tunarejea kureview, kuangalia majimaji ya uzazi yanapochupa, mbegu za baba zinaposukumwa kusafirishwa katika mikat, sehemu ambayo hupokelewa mbegu ya baba na kijiyai cha mama. Yako masiku halipandi kabisa kabisa yai la mama. Katika masiku haya ambayo halipandi, mama anaweza asipate dalili, lakini tukitoa elimu kuyaelezea kupitia mzunguko mfupi wakati na mrefu, yako masiku ambayo tumekuwa tukielezea kwamba tarehe hii mpaka hii kwa mama mwenye mzunguko mfupi anapoingia katika jimai kukutana na mwenzi wake huwa anashika ujauzito, na tarehe hii mpaka hii huwa hawezi kushika ujauzito. Na ndio maana tumekuwa tukiendesha semina ya mambo ya primary reproductive health education, elimu ya msingi ya afya ya uzazi, lakini kubwa ni kutoa elimu katika jamii kubwa ya kina mama ambaye leo wamekuwa wahanga wakubwa wa kansa, saratani. Tumejaribu kufanya research, tumejaribu kuangalia duniani katika website mbalimbali, hatujawahi kuona jamii wakitoa elimu kansa ni nini, kwa nini kina mama wanapata kansa, tufanyeje kuinusuru jamii na kansa. Bali maeneo mengi katika nchi dunia watachukuliwa kina mama, watapimwa wenye tatizo la endocrine disease and disorder, kuchochea mifumo ya hormones, kuparaganyika kwa cells, wataambiwa nyinyi mna dalili ya kansa, mtaendelea na huduma, nyinyi hamna, nendeni. Lakini hatuoni programu hizi. Uislamu umekuja umeeleza namna gani wanawake wa zama zilizopita waliweza kwa kutumia papain contracept. Mbegu za papayu ina kiini cha kumfanya mwanamke anayenyonyesha asiweze kushika ujauzito hata kama miaka 3. Namna gani unaweza ukatumia? Utachukua mbegu za papayu zilizokomaa, utazianika juani wastani wa siku 3 zikauke umajimaji, kisha utazisaga. Mama atazisaga, ataziweka katika chupa ya kioo takriban masiku ataandika ile siku aliyozihifadhi kwamba tarehe kadha mwezi kadhaa, atazihifadhi takriban, matumizi yake zita expire baada ya miezi 3. Papain contracept ina kiini cha kumfanya mama asishike ujauzito mara nyingi atakapohifadhi katika chupa ya kioo. Hawajibiki kutumia kila siku papain contracept, mbegu za papayu, bali mama atawajibika kutumia pale tu anapokuwa kwamba anajua kwamba leo ni siku naingia katika kujamiiana katika ibada ya ndoa. Mama atachota kijiko cha chai, ataweka kwenye maji ya vuguvugu, atakunywa. Baada ya dakika 30 ataingia katika ibada ya ndoa, hatoshika ujauzito kwa kutumia unga wa mbegu za papayu uliohifadhika katika chupa ya kioo. Alhamdu, tumejaribu kuwarejesha katika mama katika matumizi ya vitu vya asili. Lengo ni kuwazuia mama zetu na kuwakinga mama zetu na kuwapa mwangaza mama zetu, kuepusha na maradhi ya kansa ambayo leo imekuwa ni sehemu kubwa ya jamii ya kina mama kupata kansa. Lakini mbegu hizi za papayu zilizoanikwa zikakauka zikasagwa, wastani wa siku 30 zitatumika, na si kila siku. Baba anapokuwa mume yuko safari, hawajibiki mke kutumia, bali pale ambapo anapokuwa amerejea ndipo ambapo anawajibika kutumia. Pale anapokuwa amerejea ndipo ambapo mama anawajibika kutumia katika yale masiku ambayo atahitajika. Atachota kijiko cha chai kilichojaa, atakoroga kwenye maji ya vuguvugu, mama atakunywa. Baada ya dakika 30 ataingia katika tendo la ndoa, hatoshika ujauzito. Itatumika unga wa mbegu za papayu takriban katika masaa 5 mpaka 6. Ikionekana kwamba anahitaji arejee tena, Ndani ya masaa 5-6 itabidi achukue tena maji ya vuguvugu akoroge anywe. Huu ni utaratibu mzuri. Papain contracept ina kiini cha kumfanya mwanamke asishike ujauzito takriban miaka 15. Katika semina zetu za mambo ya primary reproductive health education tumejaribu kufanya utaratibu mkubwa sana. Na utaratibu huu ambao tuliofanya ni utaratibu wa kutoa elimu, na imekuwa ni sehemu kubwa ya jamii kubwa sana ya kina mama kuwasaidia katika utaratibu mzuri wa kufanya kina mama waweze kupanga uzazi wa kuwanyonyesha watoto wao kamilain miaka 2 iliyokamilika. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo amemuumba mwanadamu, lakini pale mtoto anapozaliwa akaweka utaratibu kuambia wakina mama wanapowazaa watoto wao wawanyonyeshe miaka 2 iliyotimilika. Maswahaba radhiyallahu an wanamuuliza, ya Rasulallah, kamfa wakwe zetu watawanyonyesha watoto wao kwa mfano miaka 2, ya Rasulallah, tumezuiliwa kuingia katika ibada ya ndoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la ba'sa, mmeruhusiwa. Na ndiyo maana history wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam maswahaba radhiyallahu an walihazin walitoa mbegu zao nje kuwafanya wakina mama waweze kuwanyonyesha watoto wao miaka 2. Kazembe Traditional Medicine Clinic, walilahi alhamdu, tumekuwa na program kubwa ya kuendesha semina za mambo ya primary reproductive health education, tukiongelea breast disease, magonjwa ya matiti, chuchu kubonyea kusikokuwa kwa kawaida, chuchu kutoa uchafu, uvimbe katika matiti, mabadiliko tofauti tofauti ya matiti. Lakini kubwa zaidi ambalo tumekuwa tukiliona, tumekuwa tukitoa elimu juu ya historia ya saratani ya matiti katika familia na dalili yake, kushuka kwa mji wa mimba, kushuka kwa shingo ya kizazi, endocrine disease and disorder, yani matatizo ya kuchochea mifumo ya hormones, kuparaganyika kwa cells, kuvimba kwa kizazi. Tumekuwa tukitoa elimu namna gani katika dalili za kina mama kujijua kwamba ana tatizo la fibroid, ana tatizo la mayoma. Tumekuwa tukitoa elimu juu ya PID, kutokwa na uchafu katika njia za uzazi, kutokwa na majimaji meupe kama mtindi. Haya ni maradhi ambayo yameongezeka kwa kiwango kikubwa, na jamii kubwa sana ya kina mama imekumbwa na madhila na madhara ambayo leo tumekuwa tunahitaji program kubwa ya kuielimisha kina mama. Kazembe Traditional Medicine Clinic tumekuwa tukitoa huduma tiba kwa magonjwa mbalimbali ya viungo vya uzazi, hususan tumekuwa ni wataalamu ambao tumepambana na kutoa elimu, lakini vile vile tumepambana na kutoa huduma ya kimatibabu katika jamii kubwa ya kina mama wenye matatizo ya uzazi, wakina mama wenye fibroid, kina mama wenye mayoma, wakina mama wenye ovary cyst, wakina mama wenye matatizo ya hedhi, lakini vile vile wa matatizo uvimbe katika vifuko vya mayai ya uzazi. Kazembe Traditional Medicine Clinic tunapatikana Mwanza, maeneo ya Ghana mkabala na Takwa High School kwa huduma mbalimbali, lakini kwa wale watu ambao wako maeneo mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi, ambao wako maeneo mbalimbali wanahitaji kupata huduma zetu, wasiliana nasi kupitia nambari 0767 46 78 52, 0767 46 78 52. Kwa jina naitwa Alhaji Muhammad Kazembe Sakhera Hamisi Mwata bin Goros. Kama utaona mtu anajiita Dr. Kazembe, anaongelea nyota, anaongelea ramli, anaongelea kumvuta mpenzi, huyo sio Dr. Kazembe, huyo ni mshirikina. Na mimi siko muda mwingi nimekuwa nikielimu, kutoa elimu kwa mafundisho ya tiba za kisheria. Uwezi ukanikuta naongelea nyota, uwezi ukanikuta naongelea kumvuta mpenzi, uwezi ukanikuta naongelea tiba za kishirikina. Alhaji Dr. Kazembe, tiba zangu za kisheria katika mifumo 12 ya mwili wa mwanadamu bila ushirikina wala mfano wake. Walillahi alhamdu, namshukuru Allah, wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.